Bwana aliposema halioni kanisa lake, sasa ameliona, maana yake ameanza na sisi.
Yeah.
Anaposema silioni kanisa langu, maana yake anamsimamisha Tengwa, anamsimamisha Nehemia, anamsimamisha Ezra, anamweka na Daniel.
Mm, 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 mm.
Kwa hiyo akimpata Daniel ameanza kuliona kanisa.
Sawa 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 sawa.
Akimpata Tengwa ameanza kuliona kanisa. Akimpata Agnes Bruno ameanza kulipata kanisa. Akimpata Nabii Alpha ameanza kulipata kanisa. Akikupata na wewe ameanza kulipata kanisa. Kwa leo tuna mambo magumu sana kwenye volume 17 chapter 1.
Yes.
Na nimejaribu kuzungumza kwamba volume 17 itakuwa na chapter nyingi sana kuliko volume yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa lugha ya Kiingereza, mtumishi, kama unataka kuweka msingi hapo, nataka kuhama, kuondoka na nataka kwenda spidi kidogo leo.
Yes.
Sasa Mungu anapogawanyika ndani ya mtu,
When God is divided in your soul, that it will be our end.
hapo ni mwishoni. Naweka utangulizi, ni mwishoni.
We are just making introduction. That is
Sasa utangulizi,
the introduction of this chapter.
jambo la kwanza,
The first point.
nini hutokea Mungu anapogawanyika ndani yako?
What happens if God divided within someone?
Nini hutokea Mungu anapogawanyika ndani yako?
What happens if God is divided within a man?
Kumbuka nilichokuambia kwamba Mungu anapogawanyika ndani ya mtu ni mwishoni.
Remember what I told you, that if God is divided within someone, that is the end.
Sasa kumbuka kanuni ya Mungu ni kutaja mwisho kabla ya mwanzo.
Remember the formula of God is to mention the last before the beginning.
Kwa lazima tuanze kuona mwisho kwanza.
We must see the last first.
Kwa hiyo mwishoni ni mgawanyo wa Mungu ndani yako.
So the end of this is the divided of God in you.
Holy, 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 holy.
Holy. Thank you, Lord. Holy, holy, holy. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Na kutukuza Bwana, na kutukuza Bwana.
Holy, holy. I glorify you, Jesus. I glorify you, Lord.
Sasa tunarudi mwishoni
Let's go back to the end.
kwamba Mungu anapogawanyika ndani ya mtu.
That if God is divided within someone,
Sasa twende mwanzoni.
let's go to the first, the beginning.
Mungu ni nani?
Who is God?
Wakati Bwana ananijia kwa ajili ya mabadiliko ya msimu mpya kwa ajili ya kanisa lake,
When God come to me for the change of the new season for his church,
anasema ni msimu wa ukamilifu wa saba.
he said the perfect season of the seventh season is the seventh season of the perfection of God.
Msimu wa saba wa ukamilifu wa Mungu. Na baada ya msimu wa saba hakuna maisha tena duniani.
After this perfection of God, there will be no any more life on earth.
Mungu hawezi kwenda msimu wa nane.
God cannot go to the eighth season.
Mungu hawezi kuingia msimu wa nane.
God cannot enter into the eighth seasons.
Bwana akaniambia siwezi kuingia msimu wa nane kwa sababu niliumba mbingu na nchi
God told me, I can't enter into the eighth season because I created the even this within 6 days only, and the seventh day I rest.
siku sita tu, na siku ya saba nikapumzika. Kwa hiyo wakati mkamilifu wa saba
So the perfect time of seven,
ukitakapokuwa unakwenda mwishoni,
it will be just going to the end.
maana yake ile millennium ya mwisho ni mapumziko.
So the last millennium will be a rest.
Ni mapumziko katika ule wakati wa saba.
It will be a rest in that season of the seventh season.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa lazima turudi kujua Mungu ni nani.
We must come back to know who is God.
Bwana akaniambia siwajui, watu wangu hawanijui.
God told me, my people, they not understand me.
Kumbuka tulikotokea
Remember where we started.
kwamba kuna kumjua Mungu
There is to know God
na kuna kujifanya unamjua Mungu.
and to pretend that you know God.
Sasa watu wengi wako kwenye kumjua Mungu kwa kujifanya,
Many people, they pretend to know God, but really they don't know who is God.
lakini hawamjui, kwa sababu hakuna mtu anayeweza Mungu akajulikana kwake
Because no one can know God and God can reveal to it and remain in the same condition.
alafu akawa na hali hiyo alionayo. Haiwezekani Mungu ajulikane kwako, haiwezekani.
It's impossible, it's impossible, it's impossible. It's impossible, it's impossible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukisoma kitabu cha Wagalatia, mtumishi wa Mungu Paulo amejaribu kusema kipande kidogo,
If you read Galatians, the servant of God, Paul, has been explained a little.
akasema basi mkisha kumjua Mungu
He said, after knowing God,
au zaidi sana kujulikana na yeye,
or to be known by him,
kwa nini kuyaendea mafundisho yaliyo manyonge?
why to go back to the teaching which is weak?
Aha, aha.
Okay. Okay.
Kumbe basi walipomjua Mungu
Aha. After knowing God,
wakakosapo kitu huko,
they missed anything.
wakarudi kwenye mafundisho manyonge.
They go back to the wicked teachings.
So, unaona hiyo kona? Yaani ni lazima urudi hapo napotaka kujengea msingi.
Yes. You must go there where I want to make a foundation.
Ile Wagalatia sura ya 4.
Galatians chapter 4.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Let's go.
Niko tu kwenye utangulizi wa jambo la kwanza.
We are still in introduction of the first point.
Nataka leo tujue Mungu ni nani.
Today we are going to know who is God.
Kwani wewe nikikuuliza askofu na mchungaji na mtume, Mungu ni nani?
If I ask you, the bishop, the pastor, who is God?
Ni nani anaweza akajibu? Naomba ucomment hapo chini.
Comment there down if you can tell me who is God.
Mungu ni nani?
Comment there down if you know God.
Mungu ni nani?
Who is God? Who is God?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hili swali halijawahi kujibiwa, wala hakuna anaweza kulijibu duniani.
This question has been answered.
Halina mwanafunzi wa kuweza kulijibu.
There is no any disciple can answer this question.
Mungu ni nani?
Who is God indeed?
Hebu wale ambao mnatufuatia Tengwa TV, tuko darasani na hiki ni kitabu.
We are in the class, and this is a book.
Naomba kila mtu akomenti hapo chini kwenye simu yako.
Everyone comment there.
Niambie unavyomjua Mungu ni nani.
Tell me how do you know about God? Lie that down.
Yaani sasa ukisema ni nani,
If you give us the definition,
ni lazima lazima ulijue swali.
you must know what is the question about.
Neno ni nani maana yake ni nini?
When we talk about you, that means what?
Lazima urudi ni nini? Yaani Mungu ni nini?
You must know who is you, who is who.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haya, angalia mstari ule wa 9.
Verse 9.
Watu tuanze mstari Yesu wa 9 na wa 10.
Galatians 4:9 to 10.
Bali sasa mkiisha kumjua Mungu,
But now after
au zaidi sana kujulikana na Mungu,
to be known by God,
kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge?
how to turn again to the weak and beginning elements.
Huu mstari una maana gani?
What do we mean by this verse?
Paulo alikuwa anamaanisha nini?
What Paul means by this verse?
Paulo anaonyesha watu kufika kwenye eneo la kuhitimu
Paul shows when the people are graduating,
kwamba wamekwisha kumjua Mungu.
have learned about God. Now you,
Basi mkiisha kumjua Mungu,
after graduating to know God,
angalia kona mbaya yani manake ni kwamba mbele panakuwa nyuma na nyuma panakuwa mbele.
the back come to the beginning and the end come to the beginning, the beginning go to the end.
Eti
Now,
watu hawa wakiisha kumjua Mungu
after the people to learn about God and to be known by him,
na zaidi sana kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge
why you go back to the weak elements?
yenye mapungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena?
The wicked one you want to become its slave.
Huu ulikuwa ni mtazamo wa Paulo.
That was the perception of Paul.
Paulo alikuwa na silabasi yake.
Was having his syllabus.
Paulo katika utume wake alikuwa na silabasi.
In his apostolic, he has his own syllabus.
Silabasi ya Paulo ilikuwa na madaraja,
The syllabus of Paul was having different classes.
kwamba kwa hiyo mtu akifika kwenye daraja fulani
After reaching to a certain class, you become to be known by God.
anakuwa amemjua Mungu. Sasa alipoona kanisa la Galatia
After seeing the Galatians church has reached to that,
limefika kwenye yale madaraja, akasema wamefika kwenye daraja la kumjua Mungu.
he said, has reached to the class of knowing God.
Kwa hiyo hawa
So they have been graduated.
wakiwa katika kupokea mataji ya kuhitimu
After having the medal,
na wakiwa wanapokea zawadi za kuhitimu,
they were having the medal of graduating.
yule mtoa zawadi
The one who was giving them the reward,
akajikuta anabaki na maboksi yake,
he remained with his own gifts.
akasema mbona sioni watu hapa?
He said, I don't see someone to give a gift.
Hasa Paulo akasogea pale akasema, vipi, hujatoa maboksi kwa mtu yeyote?
Paul come there. He said, why have you rewarded them after graduating?
Haujatoa zawadi yoyote kwenye maboksi haya?
Why have you not graduated giving them
Yule bwana alimtoa zawadi akasema, sijaona mtu,
the gift? I said, I have seen no one.
sijaona mtu katika kanisa hili.
I have seen no one to gift.
Ikabidi Paulo aende kuchungulia kule.
Then Paul go to see what was wrong there.
Akatoka nje,
He get out to see what was wrong.
akakuta jamaa wamekaa kwenye Sunday school
He found them there at Sunday school and
wakiwa na wazee wao wa kanisa na maaskofu wao na wachungaji wao,
having their elders of church, their pastor, their apostles.
wamerejea mafundisho yao,
They were back to their teaching.
wanaanza kujifundishwa tena.
They go back to their teaching.
Paulo akasema, ndipo sasa akapata namna ya kuandika huu waraka.
Paul said, oh, he got a new revelation.
Angalia alichokisema, holy holy holy.
Look now how he said, holy, holy.
Oh.
Oh.
Basi sasa mkisha kumjua Mungu au zaidi sana kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza?
After knowing God or to be known by him, why To go back to the wicked teachings, which is very wicked, which are not perfect,
yaliyo manyonge, yenye upungufu. Angalia, yenye upungufu ambayo mnataka kuyashika tena.
which are not perfect, which you want to learn again.
Mnashika siku na miezi na nyakati na miaka, na wachelea isiwe labda nimejitaabisha bure kwa ajili yenu.
Now you care about the day and the month and the seasons and the year. Maybe I was teaching you in vain. Nothing I gained.
Nabii Alfa, tuangaliane machoni.
Yes.
Unaona kitu hapa?
I have seen.
Unaona kitu hapa?
I have seen. No. Yani ananiuliza, he asked me, you have seen something?
Yes, nakuuliza wewe. Ya, umeona kitu hapa?
You have seen something you?
Namuuliza Nabii Alfa, umeona kitu hapa?
I have seen a big thing there.
You have seen.
Yani, I have seen a big thing there. A big. Yani, the world is new now after that teaching.
Anasema ulimwengu ni mpya sasa baada ya mafundisho haya.
Is new now after that teaching. So it means that these people,
Bwana Yesu asifiwe. Anamaanisha kwamba basi kwa sababu hii hawa watu
they run away
wanakimbia mbali,
from the what Jesus brought, give them through the cross. They go back to the Moses.
wamemwacha Yesu wakarudi tena kwa Musa. Yesu, ngoja niseme kitu kimoja, Nabii Alfa aweze kusema hapa vizuri kwa Kiingereza.
Yes, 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 yes.
Sikiliza. Paulo wakati anaandika hapa
When Paul was writing there,
amemwacha mtoa zawadi ndani,
he left the gifter in the house.
ametoka nje kuwaona wapokea zawadi.
He go back, he get out to see those who are waiting to be gifted.
Kwa nini Paulo alitoka nje kuwaona wale watakao kupokea zawadi hawajaingia ndani?
Why Paul get out to see? Why haven't you gifted?
Ni kwa sababu ya madaraja ya ubinadamu.
It is because it's the human classes.
Aliweka utaratibu wake,
He put his syllabus there.
wanasema apostolic method.
Apostolic method was there.
Alitengeneza mifumo ya kitume.
He make his own ways of apostolic.
Kwa hiyo akajikuta kila anapotaka kuwakamilisha watakatifu
So he found them, if he want to make them perfect through the method and the ways has put,
kupitia madaraja aliyoyatengeneza, anakuta wale jamaa hawajafika
he found they are not there, and the time was over.
na muda umekwisha. Ndio anasemaje?
Then he write this.
Nachelea, labda nachelea,
I see this.
nawachelea, isiwe labda nimejitaabisha bure.
I am ashamed. I am ashamed. Maybe I have learned in vain.
We Prosper, umemaliza chuo kikuu. Nikisema hicho, hii sentensi unaielewa?
Principal, you are a graduate.
Mmenielewa vijana?
Have you understood?
Mtu anayesema nisije nikawa najitaabisha bure,
Maybe I have done in vain, everything in vain.
maana yake ni kwamba ametoa mafundisho
That means has been preached
na akaweka syllabus yake,
and has put his own syllabus and built his church.
akajenga na shule yake. Alipotaka sasa kuwapa wahitimu zawadi,
After he wanted to give the graduate a gift, to give them the certificate,
awape vyeti vyao, akajikuta amepoteza simenti ya majengo, amepoteza gharama zote alizokuwa anatengeneza vitanda vya kulalia,
and he found as he lost the cement, he fought all the capital used to build the church, and all the check, the books has lost everything used.
mafundisho chaki na vitabu, amepoteza kila kitu. Ndipo akasemaje?
It is where he said,
Nachelea isije kuwa nimejitaabisha bure.
maybe sometime I have done everything in vain.
Wakati najenga msingi wa shule nimepoteza fedha.
When I was making a foundation of school, I have lost my money.
Wakati naweka walimu
When I was employing the teachers and I giving them wages, I was doing something in vain.
nikawapa mishahara nimepoteza fedha. Ndio akasema isije kuwa najitaabisha bure kwa ajili yenu.
He said, maybe I have done nothing for you.
Hapo ni mwishoni.
That is the end.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa Alfa anataka kusema kitu kwa Kiswahili. Sema, funguka, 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 tunakusubiri. Funguka. Kuna kitu kizito hapa. Kuna kitu kizito.
Yani maana yake ni kwamba kilicholetwaga hakipo. Yani kilicholetwaga hakipo.
Kilicholetwaga hakipo, ndio maana yake.
Hakipo. Kwa hiyo walirudi walikotolewaga.
Walirudi walikotolewaga,
Walikotolewaga. Na ndiko waliko mpaka hivi tunavyoongea, hayo makanisa yote ndiko yaliko huko.
ndiko yaliko huko, ndio maana yake.
Yes, that is. That is.
Kwa hiyo akajikuta kazi aliyoifanya, miujiza iliyotendeka,
The work has done and the miracle has done.
watu walipokea uponyaji.
The people was healed.
Ilipofika mwisho sasa kwamba yeye akasema kwamba kwa kiwango hiki Wamemjua Mungu.
For this They have known God.
Alipokuja kuwapa mtihani wa swali kidogo,
For in the exam of what has been taught,
akakuta jamaa hawajui chochote.
he found they know nothing about the teaching. Yeah.
Ndio shida ya kanisa la leo.
That is a big problem of the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nawachelea isije labda ninajitabisha bure kwa ajili yenu.
I am ashamed because I have done nothing for you.
Sasa ngoja nikuonyeshe makosa yaliyotokea.
Let me show you the mistake done there.
Kwenye jambo la kwanza,
The first issue.
Mungu alipokuwa ndani ya Paulo
When God was in Paul,
alikuwa amegawanyika mwishoni.
he was divided at the end.
Ili sasa ndani ya darasa
In order within the class, if there are the chemists to go to work, if there are doctors to go to work.
kama kuna wakemia waende kazini, kama kuna madokta waende kazini. Sikiza kwa makini.
Now listen carefully.
Kama kuna watu wamesomea masuala ya politics, siasa,
If there are politicians over there, to go to work.
waende kazini. Kama kuna wataaluma, kama watu wa elimu,
If there are educators, to go to the work.
waende kazini. Sio, unanielewa?
Do you understand?
Kama kulikuwa na maIT waende kazini.
If IT are there to work also.
Kama kuna watu waliosomea miamba, majiolojisti wale waende kazini.
If there are geologists dealing with the rocks, to go to the work.
Sasa ule mgawanyo
Those divisions,
ulipowataka sasa wagawanyishwe, wagawanyishwe umungu,
when we wanted them to be divided in order to create a God,
wagawanyishwe umungu.
in order to have divine within themselves.
Yes, yes.
Yeah.
Yaani wagawanyishwe umungu.
In order to be distributed divinity,
Wakajikuta hawawezi
they found they know nothing.
kuwa na Mungu aliyegawanyika kwenye maisha yao.
They found they can't have God who is divided within their life.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfumo wa kanisa la leo, Mungu hajagawanyika ndani ya watu.
Praise the Lord.